Ukubwa wa eneo ambalo limeathirika kwa ajili ya kuungua bado haujajulikana, lakini moto huo umewaka kwa takribani siku 2. Mkuu wa uhifadhi wa Ruaha Godwell Menyataki amesema chanzo cha moto huo ni watu wanaoingia ndani ya hifadhi wakiwa na lengo la kurina asali.
Mathalan, katika hizi siku 2 tumekuwa na moto unawaka ambao chanzo chake ni hicho hicho cha uhalifu wa warina asali. Hatukuweza kuwapata, kuwabaini, tuliona tu moto umewaka, na kazi kubwa tumekuwa naifanya jana na leo ni kuzima huu moto, mpaka muda huu tunaendelea kuuzima. Kwa hiyo huu moto unaunguza maeneo makubwa, na tunafahamu moto huu wa uchagui unaunguza na kuua viumbe wadogo wadogo. Tunajua viumbe wale wakubwa wanaweza kukimbia, lakini kuna viumbe vingi vidogo. Unazungumzia nyoka, unazungumzia vipepeo, wadudu wengi wengi ambao tunao, ambao nao ni muhimu katika mfumo mzima wa uhifadhi kuwepo, na wanaungua na kufa. Lakini pia uoto wa asili ambao ni chakula cha wanyama, iwe ni mimea ya chini, nyasi, yote inaungua.
Kwa mujibu wa uongozi wa hifadhi ya Ruaha, umesema kuwa matukio ya kuwaka moto hasa majira ya kiangazi yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.